Bwana, mambo vipi? Ukitaka kufanikiwa, ondoa uoga. Yaani kweli kama unataka kufanikiwa, RIAN MAPESA nakwambia uondoe uoga. Yaani ondoa, ondoa kabisa. Ukiwa na uoga, huwezi fanikiwa. Utakuwaje na uoga afu utafanikiwaje? Biashara utaweza kuziendesha kweli? Mgonjwa utaweza kumtibu? Taasisi ukipewa utaweza kuiendesha?
Sleepless Beats.
Sasa kama una uoga, utaendeshaje hizo nani biashara? Utamtibuje mgonjwa? Una uoga au unaambiwa wewe ni daktari, umeletewa mapacha, watenganishe. Utaweza kweli? Yaani kwenye mafanikio nikwambie, yaani kwambaye unataka kufanikiwa, nisikilize mimi. Unabidi uondoe uoga. Uoga haukupeleki kokote, haukufikishi mbali, haukusaidii. Ndio maana utakagombana na watu, jamii utaiona chungu, watu wako utaona wabaya. Kwa sababu gani? Wanakuona una uoga, wanakupa taasisi, bwana ongoza hii taasisi, tunataka maendeleo, lakini una uoga. Okay, ukiwa na uoga bwana ufanikiwi, mimi nakwambia tu. Ukiwa na uoga, mimi nakwambia ufanikiwi. Haya. Yaani mimi nakwambia tu. Yaani ukitaka kufanikiwa ni yaani ondoa uoga, ndugu yangu. Toa uoga. Yaani uoga tuliokuwa nao sisi hatuendi mbali. Yaani inabidi tutoe uoga. Na huu uoga una hasara zake. Unapoteza hizi fursa unaziona hizi fursa. Haya, umeajiriwa kuwa daktari bingwa. Labda tuseme kwa upande wa tenganisha mapacha wawili. Haya sasa umeletewa watoto, tenganisha. Una uoga wako. Utafanikiwa? Si fursa hizi unazipoteza. Kama kweli ulikuwa unasubiri mshahara wako wa milioni ngapi? Labda sasa milioni 10 au 20, baada ya kupasua wale watu, kuwatenganisha wale watoto wa mapacha. Una uoga. Yaani unaacha kweli hela ikupite hivi hivi ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Ndugu yangu. Wewe ukiwa na uoga wako bwana, mimi nakwambia haukusaidii, haukupeleki mbali, haukufikishi kokote. Ndio maana leo ndio nakwambia sasa. Andika pembeni. RIAN MAPESA amesema ukitaka kufanikiwa ondoa uoga.
Sleepless Beats.
Yaani chochote utakachokifanya, jambo lolote utakalofanya, ondoa uoga. Na uoga huo unakujaje? Labda tuseme uko vizuri kweli, yaani umeendelea kweli kiuchumi, lakini vijimaneno vya watu, wewe kweli utafanikiwa kweli? Wewe sidhani. Ukiendelea kuwasikiliza hayo maneno yao, nakwambia utapotea. Utapotea. Yaani kweli kama wanakupa maneno ya kukatisha wewe tamaa, ni bwana hapo uwezi. Acha kuingizia uoga. Unampa nafasi ya yeye kufanikiwa. Umeona? Umeona mchezo unapoanzia hapo? Umeona? Kwa hiyo mimi napenda nikwambie tu, kwenye mafanikio najua kuna vita na watu, lakini vita hivyo visikufanye wewe kuwa na uoga, visikufanye wewe kukata tamaa. Mimi nakwambia sasa, kama hutochukua ujumbe wangu ni wewe utapoteza fursa hizi hizi. Yaani fursa hizi yaani zinapita, opportunities zinakuja hizo zinaondoka sababu ya uoga. Yaani uoga. Sasa kama ukiwa na uoga na kama ni mwanajeshi au unatumwa uende Sudani huko kwa ajili ya vita, utaweza? Una uoga.
Utaweza kweli? Yaani haya maisha sio mchezo jamani. Natuma uende Kongo huko, Russia. Serikali inakutuma huko kwa ajili ya vita, kapambane. Haya, una uoga. Amiri jeshi mkuu amekutuma uende huko kapambane kweli na vita. Haya, una uoga. Utaweza kweli? I say, kwenye maisha bwana, mimi naambia I say, vijana wenzangu, wazee, watoto wote kwa ujumla, hii video naombeni muisambaze, itawasaidia, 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 itawasaidia. Yaani inabidi muondoe uoga. Huu uoga hautupeleki kokote. Fanya jambo kwa kujiamini. Unakuta mtu anafanya jambo kwa kusitasita, yani anasitasita. Labda tuseme kwa vijana, watoto, unakuta kuchati kwake, yani mtu anachati, mzazi akitokea anaogopa, mama huyu hapa nini nini. Tulia, tulia. Kama kweli unajiamini, ulikuwa uchati ujinga, ya nini tena uogope? Be confident bana. Sasa unakuta vijana wengi aba watoto na simu zao, ukiwa na chati aba mama au baba akipita hapo sebuleni nini, huyo mama tena anaanza kuzuga tena, alikuwa amekaa anaanza kusimama tena. Watoto mnabidi mjiamini. Jambo unalolifanya kama ni zuri, jiamini. Na jambo unalofanya hata kama ni baya, we jiamini. Jiamini. Kama kweli uko na chati mambo yako ya ujinga, ya nini? Mzazi atakuwa ashajua unachokifanya. Uoga nini? Au kupeleki kokote. Kwa hiyo bana, mimi niishie hapo. Kwenye mafanikio, kutaka kufanikiwa, ondoa uoga. Nimeshakwambia. Haya. Mimi ni young motivational speaker. Mimi bado ni mdogo, lakini napenda kumotivate watu, napenda kuinspire watu. Yaani napenda, ndio hobby yangu hiyo. Napenda kuinspire, napenda kumotivate. Kwa hiyo nimeshawaambia, niwatakie maandalizi mazuri ya Krismasi na sherehe za mwaka mpya. Usisahau subscribe, share, like ili kupata updates nyingi kwenye chaneli ya Rian Mapesa. Asanteni sana.